A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatul Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun, kitabu cha Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tukiwa katika ukurasa wa 53 katika ubeti wa 55, ukurasa wa 53 ubeti wa 55. Anasema shekhe, tukielezea beti hiyo inasema wawajabat qarinatun lafdhiyya au ma'nawiyya wa in adiyya. Maana maneno haya anaelezea kuhusiana na zile isnad kwamba wawajabat qarinatun, na imewajibika kuwa kuna karina. Karina ni ile dalili ya kuzuia kuto kutakiwa maana ya hakika pale katika maegemezi ya unapoegemezea kitendo, mathalan yauman yaj'alu wildana shiba, au wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, au yudhabbihu abnaahum, au ya Hamanu ibn li sarha, ewe Hamana nijengee mimi jengo refu, mnara mrefu. Maana yake ni kwamba je, ni Hamana mwenyewe ndiyo aliyojenga baada ya kupewa amri hii na Firaun? Hapana. Ina maana Hamana alitoa amri kwa wajenzi wajenge. Kwa kuna karina lafdhian ya kimatamko au maanawiyan au ya kimaana au wa ina adia, hata ikiwa ni ya kiada ya kawaida. Yauma yaj'alu wildana shiba, je, siku ndio itawafanya watoto wawe na mvi? Hapana, haiwezekani. Tumeshasoma, ni masomo yanafahamika. Usnida alfi'l ila ghairi fa'ilihi, kitendo kimeegemezwa kwa asiyokuwa mtendaji wake wa hakika. Na mfano wa hayo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Allah imani yao inazidi. Ni kweli ni aya ndiyo zinazidisha imani au ni Allah ndo anazidisha imani kwa sababu ya, yani zile aya zimekuwa ni sababu, lakini mwenye kuzidisha mwenye imani ni Allah. Yudhabihu abnaahum, tukaona Firauni anachinja watoto wao wa kiume. Ni kweli ni Firauni mwenyewe alikuwa akichinja? Hapana, Firauni alikuwa akitoa amri. Kwa kuna isnad ambazo zinakuwa ni sababia, alaqatu sababia, alaqatu zamania. Kwa hiyo ya Hamanu ibn li sharhan, hiyo ni inshaia lakini imeegemezwa si kwa maana kwamba Hamana mwenyewe ndiyo mwenye kujenga alipopewa amri hiyo, isipokuwa na yeye aliamrisha kwa wajenzi wenye kujenga. Hiyo ndio tafsiri ya ubeti wetu huo unaosema wawajabat qarinatun lafdhiya, imekuwa ni wajibu kuwepo karina, kwa sababu yenyewe ndio inakuwa inazuia kuto kutekana ile maana ya hakika ya kimatamshi au maanawia au ya kimaana, inakuwa isiandikwe matamshi, lakini maana tu ukaona kabisa hapa haiwezekani katika hali ya kawaida. Masika ikaotesha mimea, isipokuwa masika ni sababu tu, lakini muoteshaji ni Allah. Kwa hiyo utaziona wakati mwingine zimekuja kwa kimaana tu. Kwa hiyo Sheikh anasema aqulu, nasema almajazu alaqili, tunapoelezea majazu alaqili La budda lahu min qarina, yani hakuna namna, ni lazima iwepo karina. Wahia, na hiyo karina, ma dalla, ndiyo ambayo inaojulisha ala almuradi, ile kusudiwa, muradi, shabaha, la bilwadha, si kwa yale maneno yaliyoandikwa pale. Yani, na mifano hii ni mingi sana kwenye Qur'ani na hadithi. Yale maneno ya juu yale unaweza kuyatafsiri kilugha, lakini muradi usi umeupata kabisa kabisa kabisa. Kitachokusaidia kupata muradi wa yale maneno huwa kuna vitu uvisome uvijue, ikiwemo ni fani hizi na zinginezo katika usuli tafsir, mambo ya ilmu albalagha kama hivi kwa fani zake zote tatu, usuli alfiqhi na vinginevyo, ndio utajua kwamba hapa kitu gani kilikuwa kinatakiwa, maana ya ndani au maana ya nje. Kwa anasema la budda lahu min qarina, majaz al-aqli. Majaz al-aqli tunapoelezea la budda lahu min qarina, ni lazima iwe ina karina. Wahia, na karina hiyo kazi yake ma ni ile ambayo dalla ala almuradi, ni kudurisha muradi, la bilwadha, sio yale maneno yaliyoandikwa pale juu. Muradi ndio karina itakujulisha, na hiyo karina inaweza kuwa lafdhia au maanawia, wa ina adiya, hata ikiwa ni katika kiada kikawaida, kama tutavyoona Sheikh. Wa hiya alqarina imma lafdhia, anatoa mfano, na hiyo karina ima inaweza kuwa kimatamshi. Kakaulika, mfano kama kauli yako utaposema shayyaba ra'si tawali alhumumi wal ahzan, kichwa changu kimefanywa kuwa ni chene mvi kwa kufululiza zile humumi, dhiki na huzuni. Kichwa kimekuwa cheusi, yani kimekuwa cha mvi. Anakusudia nywele zake zimekuwa mvi kwa mfululizo wa humumi wal ahzani, majanga, misukosuko. Je, ni kweli huzuni na hamu ndiyo zenye kufanya nywele za kichwani ziwe na mvi? Hapana. Pale aliposema walakinna Allaha yafalu ma yashau, lakini Mwenyezi Mungu anafanya akitakacho, tayari inaitwa qarinatu lafdhia. Kumbe alichokuwa nakikusudia hapa ni Mwenyezi Mungu ndo anafanya nywele za mtu ziwe mvi kupitia sababu ya zile humumi na zile ahzan, huzuni anazozipitia. Kwa ameweka dalili hapo ya kimatamshi, lakini wakati mwingine hupati dalili ya kimatamshi, unapata ni ya kimaana, haiwekewi matamshi pale. Na hizo ni nyingi sana ambazo unazikuta kwenye katika Qur'ani, unazikuta katika hadithi na maneno ya mashairi ya Waarabu katika vitabu vya Barzanji na mambo mengine. Unakuta kunaweza kuwekewa karina ukaijua lafdhia imetamkwa ukaona kabisa. Sasa kuna zingine hauzipati kwamba zimeandikwa matamshi, zimewekwa ni za kimaana. Sasa pale ndio unapokuja kuvuruga, unaweza ukavuruga ukakufurisha watu, kumbe kwa kweli utakuwa mwenyewe tu haukuangalia vizuri. Pale kuna karina zenye kuzuia kutokutakikana mambo uhalisia wa yale maneno pale. Kwa hiyo ni vizuri watu wanaposoma Qur'an tafsir, wanaposoma hadithi, wanaposoma maneno ya mashairi kama vitabu mbalimbali, Burda hizo nani, Barzanji na vitabu vingine, wanapotaka kufasiri na kukosoa, ni vizuri waangalie vitu kama hivi. Kuna karina ambazo zinakuwa zimetamkwa na kuna zingine ambazo hazijatamkwa, zinakuwa ni za kimaanawi, ambazo zenyewe zinakuwa zinazuia kutokutekana yale maneno ya pale ya juu yaliyokaa pale katika maana ya hakika. Kama utatafsiri vilivyo, yani kama vile ilivyokuja, utakuta unaingia unawakufurisha watu na unaona walikosea, kumbe hawajakosea. Sheikh akaendelea kutueleza tena, wa amma maanawiya, ama karinatul maanawiya zisizoonekana, yani zisizotamkwa, wa hiya anwao, nazo ziko nyingi mno na lazima uzijue ili unapotafsiri maneno, ima ni Qur'ani au hadithi au maneno ya Kiarabu, lazima uwe unajua aina za karina ambazo ni za maanawia, ambazo ni za kimaana, za kiakili tu, ambazo haziingike katika matamshi. Mfano kaistihalati kama vile kuto kuwezekana qiyami almusnad bilmusnad ilayhi, yani kupatikana musnad na musnad ilayhi aqlan, kiakili. Nahau yani kastihala, yani ni kuto kuwezekana, kama vile kuto kuwezekana qiyami almusnad, kusimama musnad bilmusnad ilayhi na musnad, yani musnad na almusnad bilmusnad ilayhi aqla, kiakili. Nahau mfano, tukisema musnad bilmusnad ilayhi tunafahamu. Mfano mahabbatuka jaat bi ilaika, mapenzi yako ndio yanonileta mimi kwako. Mtizama, mahabbatuka, mapenzi yako, jaat bi ilaika, ndiyo amenileta mimi kwako. Ni kweli mapenzi ndio yanaweza kumleta mtu kama alivyosema yeye, lidhuhuri, kwa kule kudhihiri, istihalat, kuto kuwezekana, qiyami almajiu, kupatikana kitendo cha kuja, bilmahaba, kupitia mapenzi. Sawa sawa, ina maana mtu anakuwa ameletwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mapenzi inakuwa ni sababu. Lianna alarabu, kwa sababu kitu maanawi, yani shay'un ma'qul, la yaqumu bil arad, hakiwezi kusimama kwa kitu maaqul, kitu yani sio hisi, yani kitu maanawi hakiwezi kupatikana kwa kitu maanawi. Kwa hiyo anasema tena, au istihalatu adia, ama kutokuwezekana kihali ya kawaida, yani labda kiakili inawezekana, lakini kihali ya kawaida haiwezekani. Ndio Sheikh akasema au ada nahu, mfano hazama al-amiru al-junda, amir ameshinda majeshi ya maadui. Kiakili inaweza kuwezekana, lakini kikawaida haiwezekani. Biistihalati qiyami hasmi aljundi bil amir wahdahu ada, kwa kuto kuwezekana kusimamia kitendo hicho cha amir kuwashinda wanajeshi wa maadui kule yeye peke yake kikawaida, lazima atakuwa alikuwa na wasaidizi wake. Lakini sisi tunasema yule kamanda bwana kalishinda lile jeshi, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na wasaidizi. Wa in kana mumkin aqlan, japo inaweza kuwa ni jambo linawezekana kiakili, lakini kawaida haiwezekani. Au suduruhu, ama maneno hayo hayo kutoka minal muwahhidi, kwa mtu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yani kwa Muislamu, fi mithli, mfano katika neno ambata rabiul baqla, kwamba masika imeotesha mboga mboga, mfano hiyo tumeshaitoa sana. Kisha kwaingia ikhtilafu kidogo baina wanazuoni katika kuhusiana na majazi al-aqli. Thumma alfailu fi almajaz al-aqli, kisha kitendo katika majazi al-aqli, wanasema kuna ikhtilafu hapa baina wanazuoni. Yajibu an yakuna lahu fa'il, majazi al-aqli lazima awepo fa'il au maf'ulun bihi, au maf'ulun bihi idha usnida ilayhi, pingipo anakoegemezewa yeye, yakunu haqiqa, inakuwa ni hakika. Mfano kwamba lazima majazi la aqili awe na mtendaji wake wa hakika, hata kama kitendo kitakuwa kimeegemezwa labda kwa mafuul, kama tulivyoona mfano tuliona sailun muf'amun, yani zimba ni lile mamluun, lenye kujazwa. Sawa, fi mabunia lilmafuuli, kwa kitendo kilichojengewa kwa mafuul. Wa usnida ila alfa'il, lakini kigemezewa kwa fa'il, kitendo kimejengewa kwa mafuul, kwamba sailun muf'amun, kwamba zimba ni yenye kujazwa au mafuriko yenye kujazwa au mumbu ni yenye kujazwa, lakini yenyewe ndio inaojaza. Wa haqiqatul kalam tulisoma hakika uhalisia wa maneno ni kwamba afama sailu alwadi, zimba au mafuriko au mumbu umejaza mabonde, ai malaahu. Fa usnida alfil ila almafuuli, kwa hiyo ikaegemezwa kitendo kwa mafuuli, lakini hakika yake ni fa'il.
Kwa ndio Sheikh anachokisema hapa kwamba thumma alfi'lu fil majazi, kisha kitendo katika kuelezea majazi la aqli, yajibu an yakuna lahu fa'il, ni lazima iwe inayo fa'il au maf'ulun bihi au maf'ulun bihi kama tulivyoona na mifano tumeshaitoa huko nyuma. Idha usnida ilayhi yakunu haqiqa, itapoegemezewa kwake inakuwa ni hakika. Famaarifatu dhalika, katika kulitambua hilo, kad takunu dhahira, inaweza kuwa liko wazi, ka kaulihi taala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fama rabihat tijaratuhum. Tizameni hiyo aya katika Suratul Baqara kwamba fama rabihat tijaratuhum, biashara hawa haikupata faida. Biashara huwa haipati faida, anaopata faida ni mfanya biashara. Lakini fama rabihat tijaratuhum, ukisema kwamba biashara yao haikupata faida, biashara itapataje faida? Biashara yenyewe ndio inapatiwa faida. Fama rabihat tijaratuhum, haiwezekani ikawa ni kweli kwamba biashara yao haikupata faida. Biashara huwa haipati faida, anayopata faida ni mfanya biashara. Ai, kwa maana tafsiri yake fama rabihu fi tijaratihim, kwamba hawakupata faida katika biashara zao wale makafiri, sio kwamba biashara haikupata faida. Kwa ukisema fama rabihat tijaratuhum, haikupata faida biashara yao, utakuwa umekosea. Biashara huwa haipati faida. Ai, fama rabihu fi tijaratihim, hawakupata faida katika biashara yao, sio biashara haikupata faida. Wakati takunu khafia, wakati mwingine inaweza kuwa sasa hiyo iko wazi kama alivyosema, kad takunu dhahira, inaweza kuwa iko wazi. Wakati takunu khafia, inaweza kuwa wakati mwingine imejificha. La tadhharu illa ba'da an-nadhr wa ta'ammul, haiwi wazi ila baada ya kuchunguza na kufanyia kazi kwa umakini. Naha, mfano sarratni ru'yatuka, nimefurahishwa na kukuona kwako. Yani sarratni ru'yatuka, nimefurahishwa mimi na kukuona kwako, na kule kukuona kwako wewe. Sasa ina maana kitendo cha kuona ndiyo kimemfurahisha yule bwana, lakini asili ya maneno ai sarrani lahu, kanifurahisha Mwenyezi Mungu, wakta ru'yatuka, wakati wa kukuona. Wa hadha madhhabu al-asli, yani na hii ndio madhehebu ya msingi ya Khatibu Kazwini. Waqala Sheikh Abdul Qahir Jurjani, lakini anasema Sheikh Abdul Qahir, la yajibu fil majazi al-aqili, si lazima katika majazi al-aqili an yakuna al-fi'lu lahu fa'il, iwe kitendo kinayo mfanyaji, sio lazima. Idha usnida ilai, itapoegemezewa kwake, yakunu isnad haqiqa, inakuwa isnadi haqiqa. Fa innahu laysa, kwani hakika mambo yalivyo. Fa innahu laysa, kwani hakika haikuwa, li sarratni, neno hili sarratni imenifurahisha, wanahauhu, na mfano wake, fa'ilun, linayo mtendaji, yakunu lisnadu ilayhi hakika, ili iwe isnadu kwake ni ya hakika. Kwa yeye huyu bwana Sheikh Abdul Qahir amesema la yajibu fil majazi al-aqili, haiwi kwamba ni lazima katika majazi ya aqili an yakuna alfi'lu lahu fa'il, kwamba kitendo kiwe lazima kina mtendaji. Idha usnida ilayhi, itapoelekezea kuegemezewa kwake, yakunu alisnadu hakika, inakuwa ile isnadi ni hakika. Anasema sio lazima, lakini huku tumeona Khatibu Kazwini yeye anasema lazima, yajibu an yakuna lahu fa'il, lazima majazi la aqili lazima iwe na nani? Na mtendaji. Hizi ni ikhtilafu za wanazuoni katika fani hii ya ilmu albalagha, na akatoa hiyo mifano yake kama tumevyoona, kwa maana ya kwamba yeye anaona sio lazima. Waqala Sheikh Abdul Qahir la yajibu fi almajaz alaqili, haiwi ni wajibu katika majaz alaqili an yakuna alfi'lu lahu fa'il, kwamba fi'lu iwe ina mtendaji. Idha usnida ilayhi, pindi inapoelemezewa kwake, yakunu isnadu haqiqa, ili iwe isnadi iwe ya hakika. Fa innahu laysa, kwani haikuwa sarratni, neno hili sarratni pale aliposema sarratni ru'yatuka wa nahuhu, na mfano wake, fa'ilun, kwamba neno hilo linayo fa'il, yakunu isnadu ilayhi haqiqa, ili iwe isnadu kwake ni hakika. Wa bayanu muradihi, na ubainifu wa muradi wake anaokusudia hapa Sheikh Abdul Qahir Jurjani, Madhkuru fil mutawalati, umetajwa katika vitabu vikubwa, sio katika kitabu hichi tunachokisoma. Kwa ukitaka kujua hoja yake anakuambia urudi katika vitabu mutawalati. Lakini mwanachuoni mwingine amekuja akasema Sakaki wa ankara Sakaki. Haya, mwanachuoni Sakaki naye amekuja amepinga vikali na kukanusha almajazu alaqili. Yeye ndo kakanusha kabisa, anasema majazu alaqili hakuna kitu kinachoitwa majazu alaqili. Yeye Sakaki amesema hakuna majazu alaqili. Wa ankara Sakakiyu almajazu alaqili. Sakaki amepinga kwamba hakuna mambo ya majazi alaqili. Waqala, akasema alladhi indi, ambayo rai iliyo kwangu, nadhmuhu, mfumo wake, fi silki alistiaratu bilkinaya, kwamba ni unaingia fi silki, ni katika kuingiza alistiaratu bilkinaya. Hiyo majazi alaqili inatakiwa ni iingie katika istiaratu bilkinaya. Na istiaratu bilkinaya tuliishasema. Mfano tukisema jaa zaidun yaz'ar, narudia tu lakini tulishasoma mwanzo mwanzo huko katika kitabu chetu. Jaa zaidun yaz'ar, tunazungumzia istiaratu bilkinaya ambayo ndio Shekhe Sakaki anaelezea kwamba wa ankara Sakaki almajazu alaqili, kwamba Sakaki anapinga majazu alaqili. Waqala, na anasema alladhi indi, ambayo rai iliyo kwangu, nadhmuhu, mfumo wake, fi silki listiaratu bilkinaya, unaingia katika istiara ya kinaya, ambayo ndo nakukumbusha. Mfano nilisema jaa zaidun yaz'ar, amekuja Zaidi anaunguruma. Aslul kalam, asili ya maneno jaa zaidu yaz'ar, asili ya maneno ilikuwa tuseme jaa zaidun kal asad yaz'ar, amekuja Zaidi kama simba akiwa na unguruma. Sasa tulichokifanya nini? Fahadhafna mushabbahu bihi wa huwa al-asad, tukamuondoa ambao ni mushabbahu bihi, mfananishiwa, ambao mfananishwa ambao ni asad, yule simba. Fajiina bisifati min sifatihi khassa, tukaja na sifa miongoni mwa sifa zake maalum za huo usimba ambao ni kuunguruma. Kwa anasema hiyo ni istiara bil kinaya, hiyo majazi la aqili. Yeye amepinga kabisa, anasema hapana, hiyo majazi ya aqili yeye ameingiza katika istiara bil kinaya. Bijali rabi mathalan, mfano ambata Allahu arrabia, Mwenyezi Mungu ambata rabiul baqala, mfano masika imeotesha nini? Imeotesha mboga mboga. Yeye amesema hiyo ni istiara bil kinaya. Anasema bijali rabii, kwa kuijalia rabii masika, mathalan mfano fil mithali istiara, katika mfano wa istiara, anil fa'ili alhaqiqi, inatokana na mfanyaji wa hakika, biwasitati almubalaghatu fi tashbihi, kupitia ile mubalagha katika kufananisha, wajali na kujalia nisbati limbati ilaihi, yani ule munasaba wa kuotesha kwake yeye, alladhi huwa biluzumi alfa'il, ambayo ni katika lazima za nani, za fa'il haqiqi wa hakika, karinatul istiara, kama ndio inakuwa karina ya istiara. Mfano wake ndio kama huo, jaa zaidu yaz'ar ambata rabiu albaqla. Sawa bwana. Waradduhu alaslu, alimjibu Khatibu al-Kazwini biwujuhin, kwa namna mbalimbali, lam taslam lahu, lakini haikuwa pia hoja hizo zimesalimika kwake. Anasema laisa hadha al-ikhtisar, haikuwa kitabu hichi kwa mukhtasari wake, mahala bastiha, kwamba ni mahala pa kukunjua mjadala huo. Falyarji, mtu akiutaka arejee ila asli, katika asili ya kitabu hicho cha Khatibu al-Kazwin, wa sharhuhu li Saad, na sherehe yake ya Sheikh Saad, man arada al-uqufa ala dhalika, kwa yule mwenye kutaka kuyatambua hayo. Kwa almuhim ni kwamba Asakaki yeye kapinga almajazu alaqili. Haya ni mambo ya muhimu sana kuyajua, ikhtilafu ambazo wanazuoni wanaokuwa nazo katika masala haya ya kilugha. Mpaka hapa, ikiwa kuna mtu hakuelewa basi atauliza mahala hakuelewa. Na hapa tutakuwa tumemaliza faslu fil isnad al-aqili, na insha Allah kesho biidhnillah ukurasa wetu wa 54 tutaanza babu thani fil musnad ilaihi. Tukumbuke tumemaliza Tumemaliza faslu fil isnadi alaqli, sasa tunaingia babu thani fil musnadi ilaihi insha Allah. Mahala ambapo hapakueleweka vizuri kwa namna moja au nyingine, mtu asisite kuuliza ili tuende vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala.